Ninawasalimu katika jina la Yesu. Habari za asubuhi. Mmeamka salama? Marahaba kwa wale waliosema shikamoo. Tunamshukuru Mungu kwamba Mungu ametupatia siku hii ya leo ya kuwepo katika nyumba yake. Bwana asifiwe sana. Tunajua nyumba yake sio hii, sio jengo, lakini ni mimi pamoja na wewe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba Mungu ametupa neema ya kuwepo mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Ninaamini kwamba kama ulikuwepo tangu jana na au kama hukuwepo jana umekuwepo asubuhi, kuna kitu ambacho Mungu amedondosha katika moyo wako. Tuko hapa ili tuweze kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Na mambo haya yote mawili au na mengine ni mapana sana. Hatuwezi kueleza ikatosheleza jinsi inavyopasa kumwabudu Mungu. Bwana asifiwe sana. Hatuwezi kueleza ikatosheleza jinsi inavyopasa kumsifu Mungu. Saa nyingine maneno inapelea. Mungu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya nilikuwepo jana na nilimsikia Mungu akinena na mioyo yetu. Na aliongea na sisi kuhusu jinsi ya kumsifu na kumwabudu. Na kama tulivyo wengine wametangulia kusema kwamba yule aliyosema kwamba ni vizuri ufikiri tuasirwa wa huko mbinguni, jinsi mbinguni ilivyo. Anayepasa hivyo ni mimi pamoja na wewe. Bwana asifiwe sana. Naamini kwamba Mungu ni mwema. Bwana asifiwe sana. Maneno ya rohoni hutafsiriwa kwa jinsi ya roho. Si ndio? Tafsiriwa kwa jinsi ya roho. Huwezi kueleza ukamaliza. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hebu msalimie jirani yako. Mwambie nimemsalimia. Alafu sijui kama unaweza ukaongeza neno lingine ukamwambia Samhenda nakupenda. Naona sasa hii imeleta kicheko kwa sababu nategemea umekana nani. Nategemea umekana nani. Lakini ndio maana nimesema umwambie Samhenda na Unaweza kumwambia nakupenda alafu akasema alafu sasa hutakuwa na majibu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki. Na sasa nimeambiwa nisimame, na mimi naona sitoshelezi, lakini Mungu anatosheleza. Kuna mtu mmoja alisema alipoona Mungu alipokutana na maisha yake, akaona maisha yake, akaona hata kusimama huko madhabahuni anaogopa kwa sababu anaonekana mpaka, sio mpaka utumbo, naonekana watu wa Mungu wanamuona. Sasa kwa hiyo akasema kwa kweli inakuwa ngumu kwamba kusimama mbele ya watakatifu, nahitaji Mungu akupe neema. Bwana asifiwe sana. Na mimi pia nimesimama hapa na madhabahu yetu leo naonyesha kila kitu. Na kuonyesha afadhali ile tunajificha jificha huko, lakini hii inaonyesha kila kitu. Mshirika wa Marangu, mchungaji wangu ni Ngomuo, ndio ameniambia nisimame hapa. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu mmoja nilimuuliza unaendeleaje kipindi fulani, akasema naendelea vizuri. Alafu sijui alionaje, ni kama aliona kwamba sikutosheka na jibu lake. Alafu akaniambia kamuulize mchungaji Ngomuo. Sawa, alikuwa mshirika wake wakati huo. Akanipa deni kwamba yani yale yaliyobaki nimuulize mchungaji. Nimuulize mchungaji.
Alinipa deni. Kwa hiyo na mimi ni mshirika wa mchungaji Ngomuo. Habari zangu naweza kupata kwa mchungaji. Amen. Bwana asifiwe sana. Namshukuru Mungu niko hapa. Nimefurahi kwa kweli, nimefurahi na ninajua kwamba Mungu kama wengine walivyotangulia, Mungu ametuandalia meza na tutakula na kunywa. Ninaamini kwamba hatutatoka kama tulivyoingia. Bwana asifiwe sana. Hatutatoka kama tulivyoingia. Tuliingia tukiwa wanyonge, tukiwa wadhaifu, lakini tutatoka tukiwa na nguvu. Bwana asifiwe sana. Tutatoka tukiwa na nguvu. Tutatoka tukiwa na nguvu. Na ni hivyo kwamba tunaingia, sio haitakuwa nani, haitakuwa somo langu, lakini napitia hapa. Tunaingia tukiwa wanyonge, tutatoka tukiwa na nguvu. Bwana asifiwe sana. Na hii nimejifunza hata kwenye ibada zetu za katikati. Hata wewe ni shahidi. Unaingia ukiwa mdhaifu, unatoka ukiwa na nguvu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo na katika semina hii, wale ambaye tutaendelea kuwepo, hatutatoka kama tulivyoingia. Tuliingia tukiwa wadhaifu, tutatoka tukiwa na nguvu. Na kwa sababu tumekuja hapa kutiana moyo na kufundishana, ni vizuri ujifunze. Mungu asifiwe sana. Sasa niseme hivi, tumeingia tukiwa wadhaifu. Sio tumetenda dhambi, hapana, lakini wadhaifu, wanyonge wanyonge hivyo. Tutatoka tukiwa na nguvu. Je, wale ambaye hawakuingia na udhaifu wa namna moja au nyingine, sio kwamba wametenda dhambi, lakini hawakuingia. Mungu asifiwe sana. Sio kama unaelewa. Tumeingia tukiwa hivyo, lakini tutatoka tukiwa na nguvu. Je, wale ambaye hawakuingia nakuaje? Au wewe ambaye hukuingia nakuaje? Mungu atusaidie sana. Unabaki na udhaifu. Alafu ule udhaifu naendelea. Ule udhaifu naendelea. Itaendelea mpaka wapi? Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo nakutia moyo hivi kwamba ni hivyo kwamba hata katikati ya wiki kanisani kwako ujue wale wanaoingia wanaingia katika hali hiyo, lakini wanatoka wakiwa na nguvu. Je, wewe ambaye hukuingia unakuaje? Mungu atusaidie sana. Nimejifunza. Je, wewe ambaye hukuingia unakuaje? Unabaki, unaendelea kubaki na udhaifu. Na hii udhaifu utaendelea mpaka lini? Na hakuna mtu ambaye anafurahia udhaifu. Kila mmoja anafurahi kuwa na nguvu. Bwana asifiwe sana. Mungu asifiwe sana. Na kila mtu katika eneo hilo ambaye Mungu ametupatia sasa kuwepo, tunaamini ya kwamba hatutatoka kama tulivyo. Mungu asifiwe sana. Hatutatoka kama tulivyo, tutatoka tukiwa na nguvu. Hii nguvu inapasa itunzwe. Itunzwe. Bwana asifiwe sana. Pasa itunzwe. Itatunziwa wapi? Itatunziwa pale ambapo utakuwepo kanisani kwako. Utatunzia wapi? Utatunzia pale kwenye vipindi vya katikati ya wiki kanisani kwako. Bwana asifiwe sana. Ndipo utaendelea kuwa na nguvu katika maisha yako. Lakini usipotunza hivyo, udhaifu itarudi na haitakuwa vizuri. Bwana asifiwe sana. Mimi nimejifunza mara nyingi, nimekuja kanisani, nimekuja na nikiwa na mambo mengi, mawazo mengi, majaribu mbalimbali, changamoto mbalimbali. Lakini Mungu ametusaidia. Tunapokuwepo kanisani, mtumishi wa Mungu anapokuwa anafundisha, tunatoka tukiwa na nguvu. Bwana asifiwe sana. Nasema kama nisingekuwepo, je, ingekuwaje? Kwa hiyo ndugu yangu, ujifunze.
Sisi ni wanafunzi wa Yesu. Jifunze katika maisha yako, jifunze kwamba ni vizuri kuwepo kanisani. Bwana asifiwe sana. Wana wa Israeli waliambiwa waliwasha moto, washa moto wa madhabahu. Alafu wakaambiwa sasa moto umeshawaka madhabahuni, kazi iliyobaki ni kutunza, usifanye nini? Usisimike. Na anasema itunze iwake daima. Mungu asifiwe sana. Ninaamini kwamba kama kuna mtu ambaye alikuja hapa moto sasa ikawasha moto katika maisha yake, kazi ambayo itabaki ni kutunza iendelee kuwaka. Mungu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kuna mchungaji wetu anasema mara nyingi anatutia moyo kwamba mwanafunzi shule kushika kuwa namba moja sio kazi. Kazi kubwa ni kutunza kubaki namba moja. Sasa tumekuja hapa, tumepata na tunaendelea kupata bado siku mbili mbele. Mungu ataendelea kutuhudumia kupitia watumishi mbalimbali. Lakini sasa baada ya kutoka hapo ni kutunza huu moto uendelee kuwaka katika maisha yetu. Mungu asifiwe sana. Kama wengine walivyotangulia kusema, jana tulikuwa na wakati mzuri ndugu yetu, na najua kila mmoja, Bwana asifiwe sana, kila mmoja alichukua sehemu yake. Si sawa eh? Ni nasema tulichinja tembo na huwezi kuchukua nyama yote ya tembo wewe nyumbani kwako mwenyewe. Kila mmoja alichukua kidogo. Bwana asifiwe sana. Na mimi nilishikwa sana na neno ambalo mchungaji alisema kwamba Mungu anatafuta watu wa kumwabudu yeye. Tuko hapa, Mungu anatafuta watu wa kumwabudu yeye. Bwana asifiwe sana. Mungu anatafuta. Aliongea na yule mwanamke Msamaria. Najua alisoma sehemu nyingi, lakini mimi nibaki hapo na sitakuwa mbali na hapo. Kaongea na yule mwanamke Msamaria. Yule mwanamke Msamaria alijua mambo ya kumwabudu Mungu. Alijua, alifundishwa. Na bila shaka na akaelezwa na juu ya Yerusalemu kwamba Yerusalemu ni mahali ambaye inatupasia kumwabudia Mungu. Na akafahamu hivyo katika maisha yake. Na akaishi hivyo akiwa anajua Yerusalemu ni mahali ambaye inapasa kumwabudia Mungu. Mungu asifiwe sana. Kwa hiyo alijua hivyo katika maisha yake yote, alijua hivyo. Na akajua na yeye ni mtu wa ibada. Hivyo mtu wa ibada. Ndio maana hata kutetea aliweza kutetea kwamba mahali ambaye inatupasa kumwabudia Mungu ni kule Yerusalemu. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa akakutana na Yesu. Na Yesu akamwambia yale maneno ambayo alimwambia kwamba saa ipo. Saa inakuja, naye saa ipo ambaye wanaopasa kumwabudu Mungu wanapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Hawa waabuduo halisi, tena nasema waabuduo halisi inapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana asifiwe sana. Alafu Yesu akamwambia Mungu anatafuta watu kama hawa wamwabudu yeye, wale wanaomwabudu Mungu katika roho na natamani kufika hapo. Bwana asifiwe sana. Wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Mungu asifiwe sana. Sasa wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli ni wale lazima awawe wale ambaye wamesaliwa mara ya pili. Ndio hao watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Alafu Yesu akasema hawa ndio natafuta. Mungu asifiwe sana. Na Yesu alikuwa na wanafunzi wake. Wanafunzi wake wakaenda mjini, yeye akabaki pale.
Umebaki pale kufanya nini? Alikuwa anatafuta mtu. Anatafuta mtu ambaye asaliwe mara ya pili ili na yeye aweze kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Mungu asifiwe sana. Kwa hiyo ili na mimi niweze kufurahia yale ambaye yatafanyika mahali hapa, lazima kuwe na kitu ambaye imefanyika kwanza katika maisha yangu, katika maisha yangu mimi, katika maisha yangu mimi. Mungu asifiwe sana. Katika maisha yangu mimi. Ni kweli ndugu zangu, kuna mambo mengi mazuri ambayo yatafanyika mahali hapa, lakini lazima kuwe na kitu ambacho imefanyika katika maisha yangu mimi kwanza mimi. Kama haijafanyika itapita juu kwa juu, sitajua na baadaye nitasahau. Lakini lazima kuwe na kitu ambayo kimefanyika katika maisha yangu mimi. Bwana asifiwe sana. Na hicho kitu ambayo inataka kufanyika ndio mahali ambaye atatufikisha Mungu afikishe tuwe wa kweli. Tuwe wa nani? Wa kweli. Wakaongea juu ya maji. Swala la maji. Yule Yesu alipofika pale, nafahamu wahubiri wanafahamu, na wewe ambaye ndio utafahamu sasa. Wakaongea juu ya maji. Yesu akamwambia nipe maji. Yule mama akasema sisi hatuchangamani na Wayahudi. Yesu akaendelea kuongea. Akamwambia kama ungejua, maana hujui karama ya Mungu, ungemwambia kupe maji, ningekupa maji yaliyo hai ibubujike ndani yako, usije hapa kisimani tena. Baada ya mazungumzo marefu, Bwana asifiwe sana. Baada ya mazungumzo marefu, Yesu anataka watakao mwabudu Mungu katika roho na kweli. Baada ya mazungumzo marefu akamwambia sasa nimekubali. Nimekubali Yesu, nimekubali unipe maji haya ambayo unasema wewe. Mungu asifiwe sana. Unipe maji haya unayesema wewe, sio ya kwenda kusomea. Unipe hapa maji haya ili nisije hapa kisimani tena. Mungu asifiwe sana. Inawezekana yule mama hakujua undani wake. Kutokuja kisimani hakujua ndani wake. Mungu asifiwe sana. Na, kwa sababu Yesu alimwambia usingekuja hapa kuteka haya maji. Usingefanya nini? Usingekuja hapa kuteka haya maji. Ukipata haya maji yangu, usingekuja hapa kuteka maji. Akamwambia basi nipe nisije hapa tena. Yesu akamwambia nenda kamuite mume wako. Alikuwa anatafuta kweli katika moyo wake, anatafuta kweli. Nenda kamuite mume wako. Ile mama akasema akajianika kwamba mimi sina mume. Bwana asifiwe sana. Yesu akamwambia umesema kweli kwamba huna mume. Alafu akamwongezea kwamba umekuwa na waume watano na ulio naye sasa sio mume wako. Yesu akamwambia hapa umesema kweli. Wanatafuta wanaosema atakao mwabudu katika roho alafu na katika kweli. Bwana asifiwe sana. Anatafuta hao. Anatafuta hao. Na anatafuta kuanzia hapo Yesu alipokuja duniani mpaka leo, ndio amewapata wengine. Lakini bado ili tuweze kumwabudu katika roho na kweli, lazima tuwe watu wa kweli, kwa sababu yeye anajua. Mungu asifiwe sana. Mimi nashangaa kwa sababu Yesu alikuwa anajua. Yaani baada ya kusema kweli Yesu akamuongezea. Anasema sina mume. Akasema hapo umesema kweli kwa sababu umekuwa na watano. Si Yesu alikuwa anajua eh? Umekuwa watano na ulio naye sasa si mume wako. Na katika hali hiyo huwezi kumwabudu Mungu katika hali hiyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo baada ya kusema kweli, baada ya kusema kweli katika mambo haya, Mungu akakutana na maisha yake. Mungu akamuokoa. Bwana asifiwe sana.
Mungu asifiwe sana. Kwa hiyo hata leo Mungu anatafuta watu wa rohoni watakaosaliwa mara ya pili, watu watakaosema kweli katika maisha yao. Mungu asifiwe sana. Watu watakaosema kweli. Wewe unajua huko mahali hapo unataka kumwabudu Mungu, lakini maisha yangu, maisha yako, sisi waimbaji wote tunaimba, lakini maisha yangu mbele za Mungu inaonekanaje? Je, wewe ni mtu wa kweli? Bwana asifiwe sana. Kuna kitu nitaka nisome pale katika, sawa, nisema kwamba sitakuwa mbali na sura ya 4, sura ya 4 Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 27 imeandikwa hivi: mara hiyo wakaja wanafunzi wake wakastajabu kwa sababu alikuwa akisema na mwanamke, lakini hakuna aliyesema unafanya nini au unatafuta nini au mbona unasema naye? Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake akaenda zake mjini, akawaambia watu, njoni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, yamkini kuwa huyu ndiye Kristo? Basi wakatoka mjini wakamwendea huko nyuma wanafunzi wake wakisema, Rabi, wakamsihi wakisema, Rabi, ule. Akawaambia, mimi ninacho chakula msichokijua ninyi. Basi wanafunzi wake wakasemezana, je, mtu amemletea chakula? Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikamalize kazi yake. Bwana asifiwe sana. Mungu asifiwe sana. Mtungi. Mtungi. Hapa kuna mambo mengi ambayo imeelezwa, lakini naongea juu ya nini? Juu ya mtungi. Biblia inasema yule mama akauacha. Akafanya nini? Akauacha mtungi wake. Akaenda kueleza watu habari za Yesu. Bwana asifiwe sana. Akauacha mtungi wake. Kwa nini aliwacha mtungi wake? Je, swali ya rahisi, mtu akiokoka hachotagi maji? Jibu ni kwamba anachota maji, lakini huyu ameuacha mtungi wake. Bwana asifiwe sana. Ameuacha mtungi wake, akaenda mjini kueleza habari za Yesu. Aenda mjini kueleza habari za Yesu. Kuna mahali labda tukiendelea, kuna mahali kwamba hata watu walipokuja wakamsikia habari za huyu mama jinsi anavyoeleza habari za Yesu, na wakaona ule mtungi wake kwamba ameuacha, wakamsadiki Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini huyu mama akauacha mtungi wake kwa kukutana na Yesu, akauacha mtungi wake. Mtungi ninaweza nikafananishwa na maisha ya kale. Akauacha. Mungu asifiwe sana. Akauacha maisha ya kale, akauacha mtungi wake. Kaacha mtungi wake. Sasa mtu anaweza akasema, Yesu kusema mtungi wake sasa ni nini? Mungu atusaidie sana. Huyu mama kwa hivyo alikuwa waume watano sasa. Tuseme kwa lugha nyingine wanaume watano. Inawezekana ilikuwa ngumu sana kukutana nao kijijini.
au mahali penye watu. Maisha ya gizani gizani. Kwa hiyo ili huyu mama aende akakutane na hao, alikuwa anachukua mtungi, anaenda anajifanya anaenda kisimani. Amechukua mtungi. Kwa hiyo mtu yoyote akimwona anapita, anajua anaenda kufanya nini? Anaenda kuchota maji. Lakini alikuwa na moja kichwani. Alikuwa na moja kichwani. Kwamba ni saa ya kwenda sasa, sijui ya kukutana na huyu wa kwanza au wa pili au wa tatu, sababu amekuwa na hawa watatu. Kisingizio ya kwenda ilikuwa ni kuchukua mtungi na kwenda. Mungu atusaidie sana. Ukisoma kule Mwanzo, Biblia inasema saa 6. Biblia inaongea juu ya saa 6 hivyo ambaye Yesu alikutana na huyu mama pale kisimani. Saa 6 wanasema katika nchi ya Samaria huko Israeli huko kulikuwa na joto kali, kulikuwa na jua kali. Kwa hiyo wanawake waaminifu walikuwa wanaenda asubuhi. Yeye haendi asubuhi. Yeye haendi asubuhi. Kwa nini? Ana lake moja kichwani. Mungu atusaidie sana. Ana lake moja kichwani. Lakini ujue na yeye anajua mambo ya ibada, lakini ana lake moja kichwani. Kwa hiyo anachukua mtungi anaenda. Watu wanaomwona akienda, anajua anaenda kuchota maji. Lakini ndio anaweza karudi na maji. Lakini pamoja na kurudi na maji kuna mambo mengine yameendelea. Hii mtungi au kuchota maji haikuwa kitu cha muhimu kwake. Kitu cha muhimu ilikuwa hivyo maisha yake ambayo ilikuwa maisha. Lakini Yesu mwana wa Mungu mzuri, pamoja na katika hali hii yote anamtafuta huyu amwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana asifiwe sana. Mwabudu Mungu katika roho na kweli. Mwabudu Mungu katika. Yesu anasema katika kitabu cha Mathayo, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mzigo, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Akakutana na yule mama. Kutana na yule mama. Kutana na yule mama ambaye amesumbuka maisha yake yote. Mungu atusaidie sana. Mume mmoja anakupa changamoto, anakupa majaribu, mume mmoja. Sasa yeye ana watano. Yeye ana watano. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa. Hawezi. Na watano. Sasa hapa imeandikwa mwanamke, lakini sio mwanamke. Wanaosumbuka sio mwanamke tu, hata wanaume. Ni kwa sababu tu imeandikwa huyu. Lakini Mungu yupo anazungumza na mioyo yetu. Kwa hiyo anazungumza na wanaume, anazungumza na wanawake. Kuna shida, unajua kuna shida. Kuna shida huko duniani. Tulikuwa na mwanafunzi mmoja pale nyumbani ambaye anasoma Mwenge. Alafu akapigiwa simu na mama yake. Akaambiwa, akamwambia rafiki yako fulani ambaye alikuwa chuoni amefukuzwa shule kwa sababu rafiki yako fulani aliyekuwa shuleni amefukuzwa shule kwa sababu amepata ujauzito. Hakusema sasa huyu maneno haikutosheleza. Hakusema kwamba na mfulana fulani naye amefukuzwa shule. Huyu mfulana anaweza kabaki shule, lakini huyu msichana nawe kwa sababu ya hiyo akaenda. Hapa anaongea juu ya mwanamke, lakini na wanaume nao ni tatizo lao kwa sababu hawabebi ujauzito. Labda kwa sababu hawachoti. Kwani huyu mama alipokuwa anachukua mtungi kwenda kisimani, hawa wanaume wanaoenda nao walikuwa wanabeba nini? Inawezekana wanaonekana wazuri.
Biblia inapoongea, naongea juu ya kila mtu. Wanaopasa kumwabudu Mungu ni wanaume na wanawake. Wanapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Mungu asifiwe sana. Wanapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Wanaume na wanawake wanapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kama kuna kitu ambaye hujafika mahali pa kusema kweli, basi ibada yako haiwezi ikafaulu. Ila neno la kushukuru ni kwamba Mungu bado anakutafuta au bado ananitafuta. Mungu asifiwe sana. Bado ananitafuta na bado anakutafuta. Lakini mwanaume, huwezi ukamwabudu Mungu katika roho na katika roho ukafikia mahali kama huwi mkweli au kama siwi mkweli. Haiwezi kafanya hivyo. Haiwezi kafanya hivyo. Na kama siwezi ikafanyika hivyo, hasara sio kwa yule mwingine. Hasara ni mimi. Bwana asifiwe sana. Nimesema hivi, tumeingia tukiwa wadhaifu, tutatoka tukiwa na nguvu. Huwezi ukatoka ukiwa na nguvu kama kuna hii ugonjwa huyo ya kutokusema kweli. Huwezi kutoka ukiwa na nguvu. Utatoka ukiwa na udhaifu. Udhaifu wako ndio itakuwa ni hiyo hiyo ya kutokusema kweli. Mungu akusaidie na Mungu anisaidie, akupe hatua uweze kusema kweli. Mungu atusaidie sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na mimi angalia. Hawa wanaume. I say leo mbona Mungu anatuleta huko sasa? Kuna nani? Mtacheka lakini msibaki na kucheka. Sawa eh? Wanawake na wanaume. Sawa jamani. Hawa wanawake kama huyu sasa. Si kwani moja? Tumebahatika kumpata huyu. Tumempata bahatika kumpata huyu kwa sababu huyu kakutana na Yesu, maisha yake ikawa nuruni. Kwani si kuna wengine? Kuna? Sasa sijui kwa nini haya maneno yanakuja. Bwana asifiwe sana. Ni ili tufike mahali pa kusema wa kweli. Sasa pata watu naongea. Wakasema kuna mama alikuwa na tabia hiyo kama huyu. Kwa hiyo alikuwa na mume wa nyumbani, alafu alikuwa na wengine. Kwa hiyo hawa wengine akawa anafisia huyu wa nyumbani atoke. Kwa hiyo mume akawa ametoka. Hawakuwa na simu, lakini sijui alifahamuje. Mume akawa ametoka yule yule wa nyumbani. Sasa wakaja wale wanaitwa hawara, wakaja. Akaja wa kwanza. Nisikilize vizuri kwa uvumilivu. Akaja wa kwanza. Wakiwa wanaongea ongea, akaja wa pili. Akamwambia huyu wa aliyetangulia, panda darini. Akapanda darini. Alafu akaja huyu. Sasa akaja akaongea hey. Alimwambia ingia chini ya kitanda. Akaingia, alafu akaja mwingine. Wakati mwingine anakuja. Sasa wakiwa wanaongea, akaja baba wa nyumba. Akaja baba wa nyumba. Sasa kuna wanaume watatu kwa wakati mmoja hapa nyumbani. Yule mama akamwambia yule sasa au ambaye si wa nyumbani ambaye amekutwa hapo. Amwambia nikupe mzigo wako. Nikupe ule mzigo wako. Akamwambia yeye nipe.
Kaingia huko ndani akamwambia huyu mume, ingia kwenye gunia. Kwa hiyo akamuingiza kwenye gunia alafu akambeba. Akambeba akamkabidhi jamaa. Yule jamaa akaenda. Wakati anaenda anashangaa gunia inaongea kwamba usiniangushe, mimi ni mwenzako. Usiniangushe, mimi ni mwenzako. Hii ndio maisha ambayo watu wanaishi. Maisha na mengine zaidi ya hapo wanaishi. Hawa wanaume hawa watano na wao hawakuwa wanafahamiana. Wanaendaje huko kisimani sijui. Lakini huyu mama alikuwa anaenda na mtungi. Anaenda na mtungi. Hawa wanaume nao walipasa waseme ili wafike mahali pa kumwabudu Mungu na wao katika roho na kweli. Unafikiri walikuwa hawaendi kanisani? Hata hawa walikuwa wanaenda kanisani. Mungu atusaidie sana. Hii maisha haya, maisha haya. Kwa hiyo hawakuwa wanafahamiana. Hawakuwa wanafahamiana. Wakati Mungu anatuhitaji tumwabudu Mungu katika roho na kweli, katika roho, alafu katika kweli. Lazima tuseme kweli, tuseme kweli katika mioyo yetu. Bwana asifiwe sana. Niseme kweli kwa mke wangu, niseme kweli kwa mume wangu. Niseme nini? Niseme kweli. Niseme kweli. Bwana asifiwe sana. Mungu ndio anayehitaji katika maisha yetu. Tuseme kweli. Katika tutaendelea. Lakini katika Waefeso sura ya Waefeso sura ya 4 mstari wa 25. Mungu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Waefeso, si Waefeso jamani. Waraka kwa Waefeso. Paulo anaongea na kanisa la Waefeso. Kanisa. Anaongea na kanisa. Hii ni kanisa ambaye Paulo anaongea nao. Huyu mama ambaye tumekuta katika Yohana ndio alikuwa mtaifa, kwa hiyo akaanza kuwa na maisha mapya, kaachana na maisha hayo, kaachana na waume hao, kaachana nao. Akaanza kuwa na Yesu. Alipoanza kuwa na Yesu, maisha yake ikasema kweli. Bwana asifiwe sana. Maisha yake ikasema kweli. Maisha ikasema kweli. Wakaacha mtungi wake. Hakwenda tena kuchota maji. Kama alienda, alienda na wanawake wenzake asubuhi. Kwa sababu sasa maisha yake imebadilika. Ya kale yamepita, ya kale yamepita, ya kale mabaya yamepita. Sasa ni mapya. Ana haki ya kuwepo kati yetu. Mungu asifiwe sana. Ana haki ya kuwepo kati yetu. Ana haki ya kuinua mikono pamoja na sisi. Kwa nini? Ni kiumbe ya kale imepita. Ya kale pamoja na mtungi hiyo. Ya kale kwako imepita au bado inaendelea? Inawezekana kweli Mungu amekusaidia hivi, lakini bado uongo inafanya kazi. Bado uongo inafanya kazi. Bado unamdanganya mpaka mume wako. Bado unamdanganya mpaka mume wako. Unafikiri alipokuwa anakutana na mume wa kwanza, anamwambia nina mwingine?
Unafikiri alikuwa anamwambia nina mwingine? Hapana. Hapana. Kwa hiyo wa kwanza hakufahamu wa pili, na wa pili hakufahamu wa tatu, na wa tatu hakufahamu wa nne, na wa nne hakufahamu wa tano. Aliyefahamu hawa wote ni huyu ambaye anapasa umwabudu katika roho na kweli. Hata wewe hafahamu. Inawezekana kweli hivyo. Inawezekana kweli unatembea gizani hivyo. Hivyo unatembea gizani. Lakini Mungu kwa siku hizo tatu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa siku hizo tatu. Sasa sijui tutaweka wapi hizi mitungi yote. Kwa sababu yule mama alikuwa na mtungi moja. Kama kila mmoja wetu atatua mtungi wake, sijui tutahifadhi ya nini? Tutachoma moto kama haitachomeka. Yule mama akaacha mtungi wake. Mungu atusaidie katika semina hii. Katika semina hii. Bwana asifiwe sana. Ndugu yangu aliyokuwa anaongoza anasema Mungu anajali mapatano. Si ndio? Anajali mapatano. Tulipatana kwamba tutakutana na Mungu ametupa neema, ametulinda, tumekutana. Ingawaje sio wote. Kuna ambaye tulikuwa nao, sasa hatuko nao. Lakini Mungu ametulinda, amenilinda mimi na pamoja na wewe. Haleluya. Amenilinda mimi pamoja na wewe ili tuweze kutua mitungi yetu. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo ambayo saa nyingine hata hatujui. Kuna mambo mengine mtungi. Mungu, kweli kama Mungu nina mtungi. Naomba unionyeshe mtungi wangu ni nini? Ni nini? Inakusumbua. Kila siku jua, najua, sijui na nini. Muulize Mungu mtungi wangu ni nini? Huwezi kumwabudu Mungu ukiwa na mtungi. Hapa imeandikwa na Paulo hapa anaongea na washirika, watu walioko. Anasema basi ufueni uongo, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila moja kiungo cha hawa si watu wa kanisa. Maana yake ninyi msitanganyane, ninyi watu wa kanisa. Na hakuna watu ambaye ni majirani kama mimi pamoja na wewe, sisi ambaye tumeokoka. Hakuna majirani. Bwana asifiwe sana. Sasa anasema ufueni, yani uwekeni chini. Hii ndio mtungi sasa. Mtungi. Mtungi wangu, mtungi wako. Yule mama kuonyesha watu wajue, akawacha mtungi wake. Akaenda kueleza habari za Yesu. Lakini watu wakafurahi kwa sababu hakuona tena ule mtungi akiwa pamoja na yeye. Wakajua huyu maisha ya huyu yamebadilika. Kwa nini? Ameuacha. Bwana asifiwe sana. Amefanya nini? Ameuacha. Sasa huyu tungemwita hata katika semina yetu ya kumwabudu Mungu na kusifu, tungemwita huyu ni kiumbe kipi? Hata kama hajui kuimba, hata kama hajajifunza kuimba. Bwana asifiwe sana. Hata kama hajajifunza kuimba. Huwa kuna mambo ambayo huwa naangalia. Naangalia kwamba mtu fulani yupo kanisani anaendelea vizuri, labda anafika mahali, labda anafundisha watoto hao, wanafanya hivi, alafu hao wanaimba, naimba imba, unashangaa baadaye anaacha. Anaacha tu. Alafu anakuwa na amani tu, anaacha tu. Alafu anakuwa na amani. Aacha tu basi. Ukimuuliza hata imeacha ili iwe nini? Hana majibu, lakini ameacha. Mungu hakutuokoa ili tuache. Mungu hakutuita ili tuache. Bwana asifiwe sana. Anataka tuendelee nayo. Anataka tuendelee na kile ambacho Mungu ametupa. Lakini lazima Uache mtungi. Uache mtungi. Mungu asifiwe sana. Acha mtungi. Ule mtungi haikuwa kweli. Haikuwa kweli. Yaani kile alichokuwa anafanya haikuwa kweli. Haikuwa kweli. Sasa Mungu anatuhimiza tuache tu. Kila mtu aseme kweli na jirani yake. Bwana asifiwe sana. Na jirani yake. Na nataka niseme hivi, jirani wa kwanza, kama umeoa, jirani wa kwanza ni mume wako. Jirani wa kwanza ni mke wako. Huyu unapasa useme naye kweli. Bwana asifiwe. Huyu unapasa useme naye kweli. Useme naye kweli. Alafu baada ya kusema naye kweli, sasa hata ukija huko kanisani, ukija sasa huko kanisani, pindi cha kumwabudu Mungu na kusifu, tunakuwa wepesi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatafuta wanaomwabudu katika roho. Bwana asifiwe sana. Katika roho na kweli. Mungu amefanya muujiza, alafu akatusaa mara ya pili, yani akatusaa kwa roho. Sasa tunaenenda, tunafundishwa. Mpasa tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Watu hawa Mungu wa mbinguni anawatafuta. Laiti Mungu angekusaidia na akanisaidia na mimi, tukaacha mtungi hiyo hapo, tukatoka tukiwa wepesi. Katoka tukiwa wepesi. Bwana asifiwe. Kule nyuma, Bwana asifiwe. Tukiwa wepesi. Sitaki Jamani, si unaelewa mtungi? Kila mtu ana mtungi wake, mtungi wake. Bwana asifiwe sana. Kabla sijaokoka. Kabla sijaokoka. Nilihubiriwa habari za kuokoka. Nilihubiriwa. Nikaelezwa kwa ufasaha. Nikaelezwa mambo ya mbinguni kama ndugu yetu alivyosema. Nikaelezwa mambo ya mbinguni, uzuri wa mbinguni. Nikaelezwa na ubaya wa jehanamu. Nikapenda sana. Rahisi tu kwamba ungependa kuishi wapi? Sema mbinguni. Kama mbinguni iko vizuri hivi, naishi mbinguni, natamani kuishi mbinguni. Sawa jamani, natamani kuishi mbinguni kama wewe unavyotamani. Mungu atusaidie sana. Kama wewe unavyotamani na kama wale walivyotamani na wakakata shauri. Wakaniambia sasa tutakuombea sala ya toba. Nikamwambia sawa, niombee ni sala ya toba. Kabla ya kuniombea sala ya toba, akaniuliza mtungi wangu. Mtungi wangu. Ingawa nilikuwa kijana mdogo mdogo. Mtungi wangu nini? Mtungi wangu. Wakasema hivi, kama unakunywa pombe? Nikamwambia hapana. Na ni kweli ilikuwa hapana. Niliwahi kuonja tu lakini mimi si. Wakaniuliza kama nina hiridi kiunoni au wapi? Nikamwambia sina. Wakaniuliza kama ninatumia tumbaku. Hapa ndio akawa wameshika mtungi, sio wamegusa, wameshika. Hey. Nikamwambia natumia. Asema sasa na hiyo unapasa uache. Pasa uache. Nikafikiri ndugu zangu, nikafikiri. Nyumbani nilikuwa natumia nyumbani. Na ilikuwa kosa la jinai kupatikana mtoto akiwa anatumia tumbaku. Wa baba, hasa baba.
Wamama, mama anaongea ongea lakini sio sana. Baba sio anaongea. Anakuchapa. Yaani afadhali upoteze ng'ombe. Anaweza akakuchapa chapa lakini akiwa na matumaini ataenda kutafuta. Lakini tumbaku, aise, hapana. Yaani kiama huwa akikukamata unajua aidha nife au nipone kwa neema. Sasa amenichapa, baba amenichapa. Alafu leo hawa hawana fimbo, hawana hata mafimbo. Ananiambia eti niache, nikaona hii ni ngumu. Ngumu sana. Ngumu sana, siwezi kuacha. Nikipiga mahesabu jinsi baba alivyonipiga na nikamwahidi kwamba nitaacha na sikuweza kuacha. Na kweli sikuweza kuacha. Kwa nini? Kwa sababu niseme nini? Ile kiu ya tumbaku inatawala, inakulazimisha ile utumwa mgumu. Utumwa mgumu. Nikasema basi. Nikaona ni kuwaridhisha tu hao. Nimwambia sawa. Wakaniombea, lakini na sasa nikajua hao wakiona ninatumia tumbaku hawatafurahi. Kwa hiyo njia ni kutumia siri siri. Sasa kwa hiyo ni mimi ni mshirika ambaye sio wa kweli. Nilienda kanisani, waliimba, tuliimba pamoja, lakini mimi sio wa kweli. Mimi sio wa kweli. Mimi sio wa kweli. Tuliimba pamoja, tulifunga macho tu pamoja, lakini mimi sio wa kweli. Baadaye wakagundua kwamba wakaniambia hamna sababu ya kujificha, wala sisi tuna shida. Wewe endelea kumuomba Mungu, Mungu atakusaidia. Mimi sio wa kweli. Mshirika, lakini mimi sio wa kweli. Sio. Lakini neema ya Mungu kama alivyoniambia, siku moja kafika siku ile maneno ya Mungu ikahuika ndani yangu nikiwa nachunga. Nafikiri ni wao kusema nikiwa nachunga. Yaani maneno yakahuika. Nikitaka kuwaza kitu kingine nasema waza hiyo. Kwamba wale watu huwa wanasema nani, Mungu atakusaidia. Mungu atakusaidia. Mungu atakusaidia. Nikasema basi leo nitamwomba huyu Mungu, Mungu anayesaidia. Nisaidie huu mtungi wangu. Nisaidie huu mtungi wangu. Kweli nikamwomba, nikachukua tumbaku wangu nikatafuna kwa mara ya mwisho. Sasa lazima niwaambie jamani, mara ya mwisho. Inawezekana na yule mama alikutana na huyo hawa meza kwa mara ya mwisho. Tafuna kwa mara ya mwisho. Nikamwambia hata kufunga macho sikufunga. Nakumbuka ilikuwa saa 5 ya mchana. Niko na ng'ombe na mbuzi. Bwana asifiwe sana. Yaani Mungu yuko kila mahali. Mungu hakaegi tu kanisani jamani. Yuko kila mahali. Sasa niko pale machungani. Natazama manyasi makavu hapo. Na ng'ombe na ndege. Lakini ni mahali pa kutua mtungi sasa imefika. Nikamwomba Mungu, muomba Mungu. Kweli nikatema, nikachukua iliyokuwa akiba, nikafungua, nikatupa. Ndio mtungi hiyo, nikatupa. Alafu nikamwambia Mungu, kweli Mungu, usiponisaidia. Sio dakika tano, hata dakika tano, hata dakika iliisha sasa. Kidogo sana. Hivyo nikamwambia Mungu, usiponisaidia mimi siwezi. Sijajua kuomba. Usiponisaidia mimi siwezi. Baada ya hapo nikasaga ng'ombe wangu nikapeleka kwenda kunywa maji. Nikashangaa, ikafika jioni. Nikasema, naona kama mtungi hajanisumbua leo. Fika jioni. Baada ya muda nikashangaa wiki moja. Wiki ilipita ni kama sijui nilipigwa nusu kabuti. Kwa hiyo sikujua hata wiki iliendaje. Nikashtukia wiki imeisha. Nikasema nimeokoka. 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 Bwana asifiwe sana. Nimeokoka. Kwa nini? Ule mtungi. Nimeacha ule mtungi. Yule nilikuwa nakaa na mama moja. Yule mama kaniuliza siku moja. Sasa jamani ndio hivyo. Siku moja ng'ombe kawa amegonjeka au amekuwa hivyo, anaumwa hivyo. Si ng'ombe anafanyaje? Si anaumwa.
Sasa yule mama alikuwa anamwamini Mungu kiasi fulani kwamba hata anaweza kumwombea ng'ombe wake. Sio kwamba hatafute daktari, lakini anaweza kumwombea kwanza. Huduma ya kwanza. Anaweza kufanya huduma ya kwanza. Akaniambia, wewe umeokoka kweli? Nikamwambia kweli nimeokoka. Akasema njoo tumwombee ng'ombe. Tukaenda tukamwombea ng'ombe. Kwa hiyo huduma yangu ya kwanza baada ya kuokoka niliombea ng'ombe. Sasa usiende na ng'ombe, mtungi. Kuliko uende na ng'ombe, mtungi. Bwana asifiwe sana. Nikaacha pale, niacha pale machungani huko mtungi wangu. Sasa nikawa nasema kweli. Nikisema nimeokoka, nilisema kweli kwamba kweli nimeokoka. Haleluya. Mungu asifiwe sana. Lakini ukumbuke nilikuwa kanisani, niliimba, tuliimba. Sio kwamba niliimba kwaya kama wengine, lakini niliimba. Lakini Mungu anaona bado nina tungi. Na Bwana asifiwe sana. Na naomba nikwambie, kila mtu kabla hajaokoka ana na kama huna mtungi ambaye unaweza ukasema hii ni mtungi, nilikuwa na mtungi hiyo, basi inawezekana bado ni fumbo la imani kwako, hujui mtungi, lakini nakusuia. Inafanya nini? Nakusuia. Nakusuia mtungi. Yule mama akaacha mtungi. Haleluya. Mungu asifiwe sana. Yule baba akaacha mtungi. Wana wa baba hawana mtungi. Kila mtu aliyeokoka aliokoka kasaliwa mara ya pili ana mtungi wake. Aidha ni bangi au ni sigara au ni pombe, hizo ni mtungi ambaye napasa mtu aache. Mungu asifiwe sana. Sasa tunapokuja kanisani, hivi mtungi sijui inasalisha. Utu wa kale ni kama inatufuatafuata. Utu wa kale. Sema kuacha utu wa kale. Akauacha. Na wewe inatakiwa ufanye nini? Uache. Bwana asifiwe sana. Akauacha. Maisha mapya. Yule mama kaonekana sasa ni mhubiri. Anaeleza watu habari za Yesu. Amekuwa na maisha mapya. Haleluya. Sasa maisha mapya ni huko sasa, kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu na kufanya kila kitu. Na Biblia ndio maana Biblia naonya. Anasema hivi, ukiwa na neno na ndugu yako, jana tulielezwa, ukiwa na neno na ndugu yako, hata sadaka usifanye nini? Usitoe, kwa sababu ni harufu ya mtungi. Hiyo hizo ni harufu, ni kama unataka kurudi huko huko. Usiache. Mungu anataka maisha mapya kwangu na kwako. Anataka maisha. Maisha gani? Maisha mapya. Mungu asifiwe sana. Huwezi ukawa na maisha mapya usipoacha kwanza mtungi. Mungu asipotenda muujiza ukaacha mtungi, huwezi kuwa na maisha mapya. Nafurahia, yani nafurahia na sina lugha ya kueleza. Bwana asifiwe sana. Unajua Mungu akimwokoa mtu, mtu akaokoka, hakuna maneno inayotosha kueleza jinsi alivyookoka. Yaani hakuna maneno ya kueleza. Hakuna maneno ya kutosha kueleza jinsi huyu mama alivyookoka. Hakuna. Ila tunasema jumla jumla. Tunasema jumla jumla sasa na maisha mapya. Sasa ameacha mtungi. Tunasema jumla jumla. Amina. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yesu ni mzuri, wapendwa wangu. Yesu ni mzuri. Yesu ni mzuri. Yesu ni mzuri. Nawezekana mtungi wako ni hasira. Nawezekana mtungi wewe unajua.
Wewe unajua. Siwezi kukueleza, wewe unajua. Lakini Mungu anataka kututua, tukatua hiyo mzigo. Alafu tukawa na maisha mapya. Bwana asifiwe sana. Maisha mapya. Tito, kama maneno haya ingekuwa ya wanawake, na nukulu kwa lugha hiyo, kama maneno haya ingekuwa ya wanawake, wanaume wasingekuja, wasingepasa wawepo. Sasa maadam tupo yanatuhusu wote. Wewe usitazame mtungi ya mwanamke, tazama mtungi wako wewe. Sasa hapa anaongea juu ya watumwa. Sasa isiishie hivyo kwamba ni watumwa. Wewe na mimi. Anasema watumwa, mstari wa 9, sura Tito sura ya 2 mstari wa 9 na kuendelea. Watumwa na wawatii bwana zao, wakiwapendeza katika mambo yote, wasiwe wenye kujibu, wasiwe waibaji, bali waonyeshe uaminifu mwema wote, ili wayapambe mafundisho ya Mwokozi wetu Mungu katika mambo yote. Bwana asifiwe sana. Maana neema ya Mungu iwaokoe wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Sasa tutakawanya. Hapa anaongea juu ya watu walioko kanisani, watumwa walioko kanisani. Nikisema watumwa kuna watu watajibagua, lakini niseme anaongea juu ya watu walioko kanisani. Hakuna, sikilizeni wapendwa, hakuna mtu ambaye haipasi awe mtii. Hakuna. Hakuna. Hakuna mtu ambaye haipasi kuwa mtii. Hakuna. Kila mtu anapasa atii, kwa sababu kila mtu kuna mamlaka ambayo yuko juu yake. Bwana asifiwe. Kila mtu kuna mamlaka ambayo yuko juu yake. Mama anapasa mtii mume wake, mume wake naye kuna mahali anaajibika, anapasa atii. Anapasa atii. Sasa hapa anaongea kwamba wawatii. Wawatii Bwana sawa katika mambo, wakiwapendeza katika mambo yote, wasiwe wenye kujibu. Wanajibu vibaya. Mama leta kiti. Kwani usilete wewe? Hii ni majibu. Kwani usilete wewe? Sasa hiyo ni majibu. Wasiwe wenye, mbona mmenyamaza jamani? Sasa wasiwe wenye kujibu. Wewe, kuna majibu. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna mtu mmoja. Si nimesema mtu mmoja? Kuna mtu mmoja aliongea na mtu juu ya jambo fulani, alikuwa amemwomba jambo fulani. Sasa kabla ya kumwomba, mimi nikawa nimewahi hapo. Sio mtu mwingine, mimi nikawa nimewahi hapo. Kwa hiyo nikawa nimemwomba. Sasa akamwambia, Samhenda ameshaomba hicho kitu. Sasa huyu mtu akaniambia hivi, sasa kwani umeenda kuomba bila kuniambia? Na yeye wakati alienda kuomba wala hakuniambia. I see. I see. Lakini unajua sikumwambia. Mbona wewe ulienda kumwomba bila kuniambia? Hii ni maji.
Ni nini hiyo? Majibu. Sikumwambia hivyo. Ilikuwa siri yangu. Ilikuwa siri yangu. Wasiwe wenye kujibu. Jibu kile ambacho natakiwa wakati ule. Samahani, sikukwambia samahani. Na alafu fute hiyo kichwani, hiyo nyingine kichwani. Hiyo kwani wewe ulienda, na wewe ulienda bila kwa futa hiyo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ni hivi Mungu aendelee kutusaidia. Ingawaje sasa natoka kwenye mtungi hivyo. Mungu akisaidia tukatoa mtungi tukayaacha, tutalinda mioyo yetu, alafu tutalinda mioyo. Yule mtoto alilia hapa, alilia hapa akiongea juu ya mioyo. Tutalinda mioyo yetu, tutalinda na ya wengine. Haya majibu naweza kawa majibu kweli, inaweza kuwa majibu kweli, lakini umeharibu moyo wa mwingine. Sasa nasema wasiwe wenye kujibu, wasiwe wenye kujibu, wasiwe waibaji, wasiwe, bali waonyeshe uaminifu. Bwana asifiwe sana. Sasa katika maisha yetu, katika maisha yetu. Alafu huko chini anaeleza kwa nini, kwa nini? Maana neema ya Mungu waokoe wanadamu wote imefunuliwa, naye atufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Bwana asifiwe sana. Anasema tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu. Utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kusafisha watu wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Walio na juhudi, wameokolewa, lakini wana juhudi katika matendo mema. Wanatamani hata kama kuna mambo ambayo wanasumbua katika maisha yao, wanapambana kuyaacha. Bwana asifiwe sana. Wanapambana kuacha mtungi. Yule mama kaacha mtungi, akawa kiumbe kipya. Bwana asifiwe sana. Na mimi ndugu zangu nawatia moyo katika kipindi hiki kwamba Mungu atusaidie katika maisha yetu. Mungu atusaidie katika, mchungaji alisema hivi, Mungu haongei na sisi, anaongea na mimi. Anaongea na mimi. Anaongea yule Yesu. Mnashangaa Yesu jamani, mkutano. Angepasa afanye mkutano mkubwa wa hadhara, lakini anashughulika na yule mama, yule mama. Yule mama alipoacha mtungi wake, Biblia anasema hivi, Yesu akaacha hata kula chakula. Akaacha kula chakula. Wanafunzi, ondoka ule, akamwambia, wala ninacho chakula changu. Chakula chako ni nini? Kuna mtu ameacha mtungi. Mungu asifiwe sana. Kuna mtu ameacha mtungi. Huyu sasa ni kiumbe kipya. Haleluya. Mungu asifiwe sana. Sisi ambaye Mungu ametufunulia neema hii, hakuna wakati ambaye tutaacha kuongea juu ya wokovu. Hakuna, hakuna. Kuna wengine wanapiga step. Nasema sasa mambo ya wokovu ni ya watu wa chini, sisi tuna Kuna wimbo anasema sijui nini. Sijui ngazi, kuna ngazi hivi. Tutakumbuka. Viwango. Viwango vingine. Viwango, anaacha viwango vingine huko chini, anapanda na viwango. Wanatamani viwango vingine. Mungu asifiwe sana. Mimi natamani niache mtungi. Niache mtungi kwanza. Huwezi kupanda na hiyo. Hakikisha. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hakikisha. Hakikisha. Hakikisha umeacha mtungi.
Alafu sasa kama kuna viwango vingine, na kuna watu ambao hawatulii, yani hawatulii, wanahaha. Ni kama ile kuacha mtungi haikuwatosheleza, wanahaha. Na wanapohaha kitu wanachotafuta hata sio kitu cha maana. Labda anatafuta kuwa mjilisti, anatafuta kuwa sijui, ndio viwango vingine anayezungumzia. Bwana asifiwe. Muulize, hivi viwango vingine unayetaka ni nini? Muulize tu, hivi viwango vingine unayetaka ni nini? Kama atakuwa mkweli, nataka napige power watu waanguke. Hiyo yani, niwe na nguvu. Hayo ndio viwango vingine ambayo anataka. Bwana asifiwe sana. Mimi ninatamani kuacha mtungi. Kuna mtu anasema, kuna yani dhihaka huko kanisani. Kuna mtu aliimba, niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni hivyo. Wakamwambia, kwani nani amekushika? Kwani nani amekushika? Sasa dhihaka tu, dhihaka. Dhihaka. Huyu mtu angeimba katika roho, niacheni niende, na mimi ningesema Mungu nisaidie na mimi. Nisingemwambia kwani amekushika. Ningefikira naye nishika mimi. Sasa ninaposema mimi nataka niache mtungi, unaweza kusema sasa siuache. Unapoacha mtungi unakuwa kiumbe kipya. Bwana asifiwe sana. Huwezi kumwabudu Mungu. Huwezi kabisa. Huwezi kumwabudu Mungu ukiwa mtungi. Inawezekana husemi kweli na mume wako. Husemi kweli. Husemi kweli. Unajua kuna vitu vidogo vidogo, kuna vitu vidogo vidogo. Mtoto anaweza karudishwa shule. Sasa karudishwa shule. Kaja hapa nyumbani. Mama, nimerudishwa shule. Shilingi ngapi? Unadai shilingi ngapi? Shilingi 10,000. Wewe sio kwamba una 10,000, una zaidi ya 10,000. Lakini unamwambia kaa hapa baba yako aje. Baba yake akija, kwani huyu mtoto yuko hapa? Amerudishwa shule. Sasa mama, si ungempa pesa? Mimi sina. Mtungi hiyo, sina. Mtungi. Au baba hivyo hivyo, hivyo. Hivyo mtungi. Niseme, Mchungaji wetu alifundisha hapa. Akasema hivi, kuna vitu ina chembe chembe. Kuna chembe chembe. Hizo chembe chembe za mtungi. Na hizo chembe chembe ikikusanyika itakuwa mtungi kamili. Yaani Mungu ni mzuri. Bwana asifiwe sana. Unajua ni mzuri kwa sababu gani? Kile alichokufanya pale Samaria inaendelea mpaka leo. Na anataka tuache mtungi wetu. Ndio nasema sasa kila mmoja hapa akiacha mtungi wake, sio tutakusanyia wapi? Sio tutachomea wapi? Lakini kila mmoja. Haleluya. Mungu asifiwe sana. Mungu anaongea na mimi juu ya mtungi. Anaongea na mimi. Wakati yule mama akiwa na mtungi hakusema kweli. Hakusema kweli. Alikuwa na hao waume hao, hakusema kweli. Kutana na Yesu. Yesu akapekecha mpaka akafika mahali akasema kweli. Alafu baada ya kusema kweli akaweka neno la ziada, akawacha mtungi wake pale. Ndio tunasoma pale, akawacha mtungi wake. Kuna mahali ambaye sikupata, yani sikupata kwa haraka haraka, kwamba hata wale watu walipokuja wakamtazama yule mama, alafu pia I say, akaona, akiona ule mtungi ameuacha, wakamwamini yule mama. Wakamwamini. Wakamwamini yule mama. Na nakutia moyo mchana huu wa leo, bado Mungu yuko enzini mwake, bado yuko tayari kukusaidia. Bwana asifiwe sana. Tayari kukusaidia.
Unabeba mtungi wako nyumbani unayo, kanisani unayo. Ukimdanganya mke wako, utamdanganya na mchungaji, utawadanganya na washirika, utawadanganya na wale, utatanganya na wale. Chembe chembe za mtungi. Katika hali hiyo huwezi ukamwabudu Mungu. Huwezi ukamwabudu Mungu. Unaweza kawepo hapa ukanyosha mikono, fanya mambo mbalimbali, lakini Bwana asifiwe sana. Kidole cha Mungu anaonyesha mtungi. Fanya mambo yote, lakini ukienda kulala mtungi. Kidole cha Mungu anaangalia yule mtungi. Pasa tuache. Bwana asifiwe sana. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Leo Mungu anataka kutupumzisha, tuache kuhangaika na mitungi yetu. Mungu asifiwe sana. Yaani ni tamu. Sijui. Bwana asifiwe. Unajua ni hivi. Unajua ni hivi. Unafikiri mimi nakula wapi? Nakula katika mahubiri hayo hayo. Hayo hayo. Sasa naona hata nisiache kwa sababu ni tamu. Laiti na wewe ungesikia hivyo. Bwana asifiwe sana. Katika Waebrania 12 mstari wa kwanza. Basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile itusingaye kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba na kudharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Bwana asifiwe sana. Akaweka. Yule mama alifanya mambo mawili. Bwana asifiwe. Alifanya mambo mawili. Aliweka mtungi na akaenda kueleza habari za Yesu. Akamwambia njooni mtazame. Sasa haongei juu ya I say. Bwana asifiwe sana. Sasa haongei juu ya wale wanaume watano. Wanaume watano alimweleza tu Yesu kwa mara ya mwisho. Kwa mara ya mwisho alimweleza Yesu kwamba nina wanaume watano. Yesu akamwambia umesema kweli, na kuanzia sasa network na hao wanaume watano inakatika sasa. Kata, akakata. Akawacha mtungi wake. Alafu akaenda akaweka ule mzigo aliyokuwa anamsumbua akaweka kando. Akaenda kueleza habari za Yesu. Huyu aliyeandika waraka kwa Ibrania anasema na sisi tuweke kando ile mtungi naye tusinga kwa upesi, tuweke kando kama ni hasira, kama ni nini, kama ni nini, alafu tukimtazama Yesu aliyeanzisha mashindano haya katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, sijui sasa niwaambie nini. Aliyeanzisha mashindano haya, tukimtazama Yesu. Yesu. Lakini tuweke kando. Tuweke kando. Na mimi naona hivi, nikisema tuweke kando ile dhambi, nisipotaja mtungi ni kama inapunguza uzito. Weke kando mtungi wako. Mungu asifiwe sana. Weka kando mtungi. Mtungi. Mimi niweke kando. Alafu tutakuwa wepesi. Tutapiga mbio. Bwana asifiwe sana. Tutapiga mbio. Leo kuna watu ambao hatunao. Kwa nini? Mtungi. Chembe chembe ndio. Inawezekana waliokoka, inawezekana waliokoka. Lakini hawakuangalia jinsi ilivyoenenda. Ile chembe chembe za mtungi ikaanza. Sasa wamerudi kwenye mitungi yao. Sasa Mungu atusaidie sisi tulioko mahali hapa.
Bwana asifiwe. Mungu ambaye tumepata neema hii ya kukusanyika mahali hapa katika juma hili. Tusifikiri mambo mengi, fikiri mambo mengi, fikiri tu, lakini kama unayo, fikiri tu juu ya kutua, kuacha mtungi wako. Ndakwambia nini sasa? Fikiri hiyo, halafu utatoka hapa ukiwa mwepesi ukieleza habari za Yesu. Bwana asifiwe sana. Hebu turudi pale. Hebu turudi pale. Karibu. Mungu asifiwe sana. Hiyo nani, sura ya 4, Yohana sura ya 4 mstari wa 29. Sawa. 28 ile. 28 anasema, basi yule mwanamke akauacha mtungi wake akaenda zake mjini akawaambia watu. Sasa kitu ambacho nimefanya nisome hapa ni hii: njoni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, sasa hii Biblia yangu sasa sijui kama na kwako inasema hivyo. Anasema, je, inawezekana kuwa huyu ndiye Kristo? Kristo. Basi wakatoka mjini wakamwendea. Katoka mjini wakamwendea. Bwana asifiwe sana. Wakamwendea huyu mwana. Njoni. Nataka hii ilikuwa neno la furaha katika maisha ya huyu mwanamke. Kwamba njoni, njoni mtazame mtu amekutana na watu wengi katika maisha yake. Kutana na watu wengi wenye elimu na wasio na elimu, hawakuweza kumwambia mambo yake. Amekutana na mpaka ya manabii, hawakuweza kumwambia mambo yake, lakini amekutana na Yesu mwana wa Mungu. Sasa natazama mtu aliyeniambia mambo yangu yote. Bwana asifiwe sana. Kama kweli utatoka kwenye semina hii, kama kweli utatoka kwenye semina hii na mtungi wako, utakuwa umepata hasara. Hasara. Kama kweli unajua mimi siwezi kukwambia, nimetumia hata mfano hivi mambo, lakini siwezi kufikia. Kama kweli Roho ya Mungu hatafikia katika mambo yako, ukatoka na mtungi wako ukaenda, hesabu umepata hasara. Hesabu umepata. Kuna wimbo wa 10 nasemaje katika tenzi? Unapofanya nini? Unapowasuru wengine kabisa. Uwe ni ombi lako. Nakwambia kweli, uwe ni ombi lako. Yesu alipofika pale alijua habari za mtungi, akasema hii ndio tatizo hiyo. Na naamini Yesu amehudhuria mkutano huu. Anajua mtungi wako, anajua maisha yako, anajua maisha yangu. Mungu, namomba Mungu, kama mama huyu alivyopata bahati, kama mama huyu alivyopata bahati akaacha mtungi wake. Mungu atupe bahati hii hata siku ya leo. Bwana asifiwe. Atupe bahati hii siku ya leo. Tuache mtungi wetu. Ule mzigo inayetulemea, tutupe mtungi. Alafu twende tukitangaza, njoni. Bwana asifiwe sana. Njoni muone mtu aliyeniambia mambo yangu yote ni Yesu katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Wapendwa wangu, hii ndio kitu ambacho Mungu aliweka katika moyo wangu baada ya ndugu yetu jana kuhubiri kwamba Mungu anatafuta watu wa kumwabudu yeye. Anatafuta watu wa kumwabudu. Watu wa kumwabudu yeye ndio hao watakaoacha mitungi yao. Watakaofanya nini? Watakaoacha mitungi yao. Ndio Mungu anatafuta hao. Waache mtu. Na anatafuta hapa katika Kanisa la Pentekoste la Kiinjili Tanzania leo anatafuta. Mungu asifiwe sana. Wapendwa wangu, naomba niishie hapa. Ninawapenda. Yaani ninawapenda. Nasikia nawapenda. Bwana asifiwe. Na alafu nampenda Mungu. Alafu tunaponena, tunapofafanua upendo wa Mungu katika maisha yetu, hey, miili yetu inakuwa midogo, inaweza hata ikapasuka. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu tuhifadhi hiyo katika maisha yetu. Si tuimbe huu wimbo wa 10. Waimbaji waje hapa tuimbe.
Usinipite Mwokozi, unisikie. Oh, unapozuru, napozuru wengine, usinipite, usinipite. Oh, imba Yesu, yeah. Oh, Yesu, unisikie. Unapozuru, napozuru wengine, usinipite. Kiti chako cha rehema nakitazama, kitazama kweli magoti, goti napiga pale, nisamehewe, nisamehe kweli kiti chako, kiti chako cha rehema nakitazama, magoti, magoti napiga, nisamehewe,